Upande wa timu kupata matokeo mabaya siku zote kwenye mpira inawezekana, lakini Yanga matokeo yake sio yamekuwa mabaya kupitiliza, no. Naweza nikasema kwamba katika mpira kuna matokeo matatu: kuna kushinda, kuna kusare, kuna kufungwa. Yote ni matokeo, na siku zote kama unakubali mpira na unaujua mpira, lazima matokeo yote matatu lazima ukubali kutokea. Maoni, mawazo, mapendekezo ni uhuru wa mtu kutoa kila anachokiona yeye kinaweza kawa kina faida au hakina faida kwa position alionayo, lakini jambo la msingi inatakiwa tuangalie tunajikita katika wakati gani au katika hali gani. Leo hii tunaona mjadala uliopo, Yanga kiwango kimeshuka, Yanga timu mbovu, Yanga hawana wachezaji, uongozi hauoni, si kocha hakuna. Jamani, mbona tukisema hivyo leo mimi naweza nikawaambia nimeshaishuhudia Arsenal ambaye ni mtata wa ligi ya England, aliwahi toa sare 7, aliwahi toa sare 3 mfululizo, bado akawahi kafungwa mechi 3, lakini hakupoteza, aliendelea kukomana, mwisho wa siku akawa bingwa.
Elisa, poa vipi? Uko wapi? Eh, eh. Ah, Uchebe. Ah. Uko wapi?
Kwa mimi kwa Yanga sio mara ya kwanza leo kutoa sare.
Twende Magomeni pale. Tukitoka hapo naenda Magomeni pale kanisani.
Hakuna msimu ambao tumecheza Yanga tujatoa sare.
Ah.
Hakuna msimu Yanga ambao tumecheza katika misimu minne mfululizo tumekuwa mabingwa. Hakuna msimu ambao tumecheza tujatoa sare.
Mfululizo sasa sare ya tatu.
Nataka niwaambie, usiangalie mfululizo sare ya tatu. Msimu jana tunakuwa bingwa, tumefungwa na Azam, tumefungwa na Tabora. Tena goli moja tukafuata goli 3. Tulipoteza kabisa. Ndani ya mechi mbili mfululizo tulipoteza. Msimu huu raundi ya kwanza, hiyo tunazungumza msimu jana, raundi ya kwanza mechi mbili mfululizo tunapoteza. Msimu huu raundi ya kwanza Yanga imemaliza bila kupoteza mchezo, zaidi ya kutoa sare 2 3. Raundi ya kwanza raundi, umeelewa? Kati ya msimu jana na msimu leo, Yanga ipi imeimprove zaidi? Msimu uliopita Yanga ilipoteza. Msimu wa jana Yanga ilipoteza. Msimu huu Yanga haijapoteza raundi ya kwanza mpaka inamaliza. Inaanza raundi ya pili bado haijapoteza. Umenielewa? Tunasema katika timu nafasi kupotea huwa inatokea. Lazima kubali. Mimi nakubali kwamba kwa timu yangu performance ya sasa hivi ni tofauti na performance ambayo tumeizoea. Leo hii Yanga unavyoifananisha kwenye ubora au kwenye kiwango, unaifananisha Yanga kwa Yanga. Huwezi ukaifananisha Yanga na timu nyingine. Umenielewa? Yanga tunafananisha msimu uliopita kwamba msimu uliopita ilikuwa inacheza hivi, msimu huu Yanga inacheza hivi.
Lakini kikubwa zaidi watu wanatofautisha na dhidi ya watani wenu ambao ni Simba. Performance ya Simba inaonekana kuwa imara zaidi na kuwapa kashikashi kidogo, na ukiangalia performance ya Yanga takriban mechi karibia tano, huoni Yanga ile ambayo ilikuwa inacheza kwa kushambulia kwenda lango la mpinzani ikitengeneza mashuti mengi ndani ya lango la mpinzani. Na Yanga hii mara nyingi sana ikiwa inarudisha mpira, unaweza kuondoka kwenye mechi moja inaondoka na on target labda moja na isiondoke kabisa na on target. Watu hicho hawajazoea, lakini vile vile Yanga ile ya msimu uliopita tunaona Yanga hata kama ni mbovu, unaona inasogea ndani ya lango la mpinzani na kukamilisha mashambulizi. Hii hujaliona Uchebe?
Ndio maana nimekiri wazi kwamba Yanga kwenye performance sijakataa msimu huu, na hapa bado imekuja ni karibu dakika za mwishoni, tunaelekea kumaliza mzunguko wa kwanza, Yanga performance yake imedrop. Wote wana Yanga tumeona, wapenda michezo wote tumeona. Umenielewa? Tunajiuliza kuna jambo gani, lakini kuna baadhi ya majibu tunayo. Ugumu wa ratiba ambao uliopo ndani ya Yanga. Yanga ukiangalia sasa hivi kwa mjibu wa kanuni nasema timu inatakiwa ipumzike masaa 72. Yaani mchezaji yeyote ile acheza mechi nyingine ndani ya masaa 70. Lakini ukija kwa mchezaji wa Yanga ukikalkulate masaa 72 hatimii. Masaa 72 hayatimii, anakuwa na mechi nyingine. Unajua huyo mchezaji anakuwa na uchovu kiasi gani? Analimbikiza maumivu kiasi gani? Kiwango chake kitakuwa sawa na alivyoanza? Nijibu linakuja hapa. Kwa moja unakuta ni uchovu, ni ugumu wa ratiba. Jambo la pili unakuta kuangalia Yanga inakabiliwa na majeruhi mengi. Majeruhi mengi pia yametokana na nini? Na ugumu wa ratiba. Umenielewa? Hawa wachezaji wa Yanga leo tunavyozungumza, Hawa ndio wanacheza national team. Hawa wacheze kwenye Yanga mashindano yote. Hawa wachezaji wa Yanga, tuseme ukweli, wachezaji hao wametumika sana, wamechoka. Hawa wachezaji tunaozungumza leo Yanga ndio hao ambao wametupatia makombe yote mara 4 mfululizo. Iwe CRDB Yanga amebeba, awe Ngao ya Jamii kabeba, NBC kabeba. Simba kipindi kile anakuwa bingwa mara 4 mfululizo, alibeba makombe yote. Alibeba makombe yote. Aliwahi kutana na ugumu wa ratiba kama tunaokutana nao sisi leo. Kwa unakuta leo hii tunavyozungumza Yanga ana ugumu wa ratiba sio kuwa, yani leo anashindana na timu kama sio zaidi ya tatu. Leo tunashindana na bodi ya ligi. Namna Yanga anavyolazimishwa kwenye ratiba. Umenielewa? Leo hii tunashindana na timu ambazo zinacheza na sisi ndani ya dakika 90. Leo hii tunashindana na timu ya waamuzi.
Lakini Uchebe, tukija hapa wengi wanaenda kwa kocha wa viungo, yani tunasema kocha wa fitness, Beach Boy. Wengi wana doubt kwamba yeye inaweza kawa changamoto, hawajai wachezaji wake mazoezi ambayo yanahitajika kwa wachezaji.
Twende kiuhalisia, hata mwenyewe mwandishi. Leo hii sisi wewe tunakaa sehemu tunalaumu bila kuangalia mbele. Leo Yanga kila baada ya masaa 60, nimechukulia hapo. Kila baada ya masaa 60 Yanga inacheza. Huyo kocha wa fitness anaiandaa hiyo timu kwa wakati gani? Na hiyo Yanga kila baada ya masaa 60 haichezi kituo hiki. Haichezi kituo hiki. Leo anacheza Mwanza. Kesho kutwa anamkuta Arusha. Kesho kutwa anamkuta Singida. Kesho kutwa Dodoma. Huyo kocha wa fitness anaitafuta fitness ya wachezaji muda gani? Huyu kocha wa timu ana train hii timu muda gani? Kila anapojaribu kuingiza kuinject mifumo yake anakabiliwa na mchezo. Jamani, tuzungumze mpira. Tuzungumze nini? Mpira. Na unapozungumza mpira angalia factor ambazo zinapelekea Yanga fanye hivyo. Mimi nilikuwa na stahili kusema kama kuna wachambuzi katika nchi itakiwa wasimame na kuipongeza Yanga kwa kukabiliana na ratiba ngumu. Bado kwenye hiyo ratiba ngumu ameweza kufanya vizuri.
Uchebe, sasa tuelekee ukingoni, swali lako moja nikujibu kwa kifupi. Je, Yanga sasa hivi performance imeshuka na huoni mabadiliko anayoleta kocha toka aje Yanga Africans? Kwa ufupi.
Kiwango kimeshuka kutokana na ugumu wa ratiba ambao uliko. Mchezaji hapati muda wa kutosha kupumzika. Hawezi kukaa na kufikiria mchezo unaofuata akarecover vipi body energy yake. Ndio maana kuna wakati tunatoa mapumziko. Leo hii tunapozungumza Yanga, ndio maana mimi nilisimama kusema ingekuwa inatosha viongozi wa Yanga, inawezekana andikeni barua kwenye Wizara ya Michezo, wachezaji wetu wasiende national team, wapate muda wa kupumzika.
Shukrani.
Si umenielewa?
Asante.
Kwa kama kuna mtu, mimi hapa lazima tuzungumze, usikatishe. Asante ya nini hapa? Kama kuna mtu analeta chokochoko kuhusu Yanga, kusema kiwango cha Yanga kimeshuka, muulize wewe timu yako na yeye nani ni bora.
Bora kivipi sasa?
Umenielewa? Leo hii tunapozungumza tunawiana Simba na Yanga, si ndio hivyo? Tunapozungumza leo hii kwenye mpira wa Tanzania tunazungumza Simba na Yanga. Leo Yanga hajapoteza mchezo wowote mpaka mechi 16. Simba katika mechi 16 amepoteza mechi ngapi? Katika mechi 16 Simba ametoa sare ngapi? Huyu leo Yanga unasema ameshuka kiwango, unamfananisha na timu gani? Nakuuliza, ukisema Azam ambaye hajafungwa kama Yanga, Azam kacheza michezo 15 hajafikisha 16, ana sare ngapi? Sare 8. Sare 8. Anayefuatia Simba ana sare ngapi? 4, sio sare 4, sio 3. Bado amefungwa. Leo hii Yanga nazungumza katoa sare 5 tu. Sare 5 bado anaongoza ligi. Unamwambia Yanga mbovu. Nani kati ya wewe na huyo Yanga anaongoza ligi na wewe ambaye huonekani kwenye ramani, nani mbovu? Huoni bado Yanga anatoa funzo la mpira kwenye nchi hii? Huoni? Nakuuliza, huoni?
Nani ana kiwango bora kumzidi Yanga? Tuambizane hapa.